Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niwashukuru watu wote ambao tumewaalika, wageni kutoka miji ya mbali, wenyeji wa mji wa Dar es Salaam, mashekhe, maimamu, wakina mama, wanafunzi wa madarisi mbalimbali ambao tumewakaribisha na tumewaalika wamekuja. Ni Mheshimiwa mbunge wetu wa Kinondoni, viongozi wa serikali wengi mliopo, mudiri Sheikh Muhammad Khatib, mudiri wa Madrasa Shamsia pamoja na matawi yake, mudiri wa Rashad, mudiri wa Shamsi Dhuha na wengine wote mliofika, mashekhe wa wilaya wote, pamoja na ndugu yangu Sheikh Saadi, imamu wa msikiti wa Makonde, sikuona mkimtaja. Mimi nawashukuru nyote kwa kuhudhuria na kwa kuitika wito wetu, na vijana wangu wa Zawiyatul Qadiria kule Mabibo na wengine wote ambao hatuwezi kuwataja wote katika muda mfupi huu na wakati umekwenda sana. Nawashukuru, nawapongeza kwa kutuitikia. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Mlioyasikia na mlioyaona ni machache miongoni mwa mengi ambayo tukiyazungumza tutapoteza muda wenu, lakini ala labibi takfihi al-ishara, mtu akiambiwa kidogo anaelewa zaidi. Takuwa mnaelewa kinachoendelea hapa katika chuo chetu cha Dar el Maarif. Makusudio ni kutaka kulijenga baraza kama nilivyowaambia waandishi wa habari pale mchana baada ya zafa kwamba sisi kwenye baraza tumerithi kutoka kwa wazee ambao wamefanya kazi kubwa sana kulianzisha baraza. Kwa wale ambao walikuwa vijana kama sisi kipindi kile kinaanzishwa baraza, mtakumbuka kwamba halikupokewa vizuri baraza kipindi kile, kulikuwa na upinzani mkubwa, na Sheikh Muhammad Khatib Kigoda yupo, mudiri wa Rashadi yupo. Nafahamu kule Tanga fujo zake zilikuwaje miaka ya 70 ile kuhusiana na baraza, lakini walillahi alhamdu, kwa sababu nia ilikuwa ni njema na watu labda walikuwa hawakueleza vizuri, kwa hiyo ikawa halikueleweka, lakini baadaye lilikuja likaeleweka. Hata na mashehe zetu wakubwa wote walikuja wakaelewa kwamba baraza kumbe halikuja kwa ajili ya kuubomoa Uislamu, isipokuwa ni kwa ajili ya kuujenga Uislamu. Kwa mfano, baraza katika jumla ya kazi zake nyingi, kazi yake kubwa sana ni kuusimamia Uislamu. Tukisema neno kuusimamia Uislamu, maana yake ni kwamba baraza halizuilii juhudi za mtu mmoja mmoja katika Waislamu, wala juhudi za taasisi mbalimbali za Kiislamu katika kuujenga Uislamu, isipokuwa baraza kazi yake ni kutia nguvu taasisi hizo au kuwatia nguvu Waislamu hao kuhakikisha yale malengo waliojiwekea juu ya kusimamisha Uislamu wanayafikia, yanatimia, yanakamilika. Ndio kazi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Ndio maana yake. Nyuma ilifasiriwa kwamba imekuja kuvunja vunja taasisi nyingine. BAKWATA itafanya kazi zote, BAKWATA ndio itaweza kuswalisha misikiti yote, BAKWATA ndio itaweza kusimamia mazishi na kila kitu ya watu wote. Haiwezekani. BAKWATA ni chombo cha kuwaunganisha Waislamu na kuunga juhudi njema za Waislamu, kila mmoja kwa mahala alipo, kila mmoja kwa uwezo alionao, na kufanya kwamba jambo letu na kalima yetu kuwa ni moja. Tunasikilizana, tunapendana, tunashauriana, tunaambiana, Tunakuwa pamoja. Ndio maana ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na hii ndio maana ya mabaraza yote dunia nzima yako hivyo, na ndani yake kuna juhudi zitakiwa zichukuliwe kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele. Katika jumla hizo juhudi ndio kama mnavyoona hii Darul Maarif, baada ya kwamba BAKWATA imefanya mengi huko nyuma, zikiwepo shule hizi za secular. Tuna shule nyingi sana za sekondari sisi baraza, lakini ilikuwa bado hatujafikia kuanzisha madrasa au madarisi mbalimbali katika kila mkoa, kuhakikisha kwamba elimu ya dini nayo inazingatiwa zaidi. Sasa sisi walillahi alhamd, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu taufik, tukaona hili tulianzishe la kuisimamia elimu ya dini ambayo ndio uhai wa Uislamu na ndio nguzo kubwa ya dini. Ilmu. Ilmu. Bila ya ilmu haiwezekani. Jambo lolote haliwezekani bila ilmu. Haliwezekani. Hawezi kufanya kitu juu ya ujinga ujinga. Mara kwa mara huwa natoa mfano mmoja, una maneno mengi lakini neno la katikati zuri katika hekaya ile, kwamba alipita mtu mmoja mwanachuoni mkubwa sana msikitini, kisha akaenda akawakuta watu msikitini mle wanaswali, lakini yule imamu wao kaamsha mguu mmoja juu, kasimama na mguu mmoja, mwingine kauamsha. Sasa yule akaona hii miujiza, mguu wake mbaya au vipi? Akakaa kando, siwezi kufuata wewe. Ilipomalizika swala akamfuata yule Nadhirul Masjid, akaambia, bwana, kama nimemuona imamu wenu anaswali mguu mmoja kauamsha juu, vipi? Asema yule ameamsha ule mguu mmoja juu kwa sababu ule mguu umekanyaga najisi, kwa hiyo haumo ndani ya swala mguu ule. Akaona huu msikiti wa watu juhala, mijitu mijinga iko msikitini humu. Ni kwa sababu ya kukosekana ilmu. Kwa hiyo ilmu ndio uhai wa Uislamu na ndio nguzo kubwa ya dini. Kwa hiyo BAKWATA tukaona sasa tushikilie, tuanzishe Darul Maarif. Makusudio yetu kila mkoa iwe na Darul Maarif, na walillahi alhamd, mikoa mingine yote si bado haijakamilika mikoa yote, lakini baadhi ya mikoa mingi tayari mshaanza. Tunao watu wa Songwe hapa, tunao watu wa Shinyanga kule, Simiyu, Mwanza, Bukoba, Mbeya na Mbeya. Tunao watu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, pamoja na Singida yuko katibu Urhani amekuja hapa na huku Kilwa pia tumeanzisha Darul Maarif, na mimi mwenyewe nishapewa eka 7 kule. Nimepewa eka 7 na wazee wa pale Kilwa kwa ajili ya Darul Maarif. Kwa tunaendelea kuona juhudi za viongozi wa baraza katika kusimamisha kitu kinachoitwa Darul Maarif. Niseme neno moja tu kwa viongozi wa baraza, kwamba ili kiongozi wa baraza nimuone ni wa maana na nimuone ananifaa, ni pale nitakapokumuona ana juhudi ya kuanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif, ndio tutapatana naye. Sijui kama naeleweka uzuri. Yaani ili ni kiongozi wa baraza nimuone ni kiongozi sana, anafaa kweli kweli kiongozi huyo, ni pale ninapomuona anaisimamia Darul Maarif vizuri, ndio tutapatana naye. Kama itakuwa hatumuoni kwamba hana hata umbuye mbuye wa usimamizi wa dari au kuhuisha Darul Maarif, huyo mtu tutakuwa na mushkil kidogo na mtu huyo. Na jana katika, ilikuwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni jana kwa maulidi, ilikuwa maulidi jana kwa ajili ya hizi sherehe tunazoendelea nazo. Mwenzangu Sheikh Ali yeye alisema sana hapa jana. Sasa mimi nazungumzia juu ya Darul Maarif, kwamba Sheikh kaanzisheni Darul Maarif. Nadhani Sheikh Kadidi utakuwa umeanzisha kule. Naam. Haya mambo ya mkaanzishe mambo ya Darul Maarif. Tunataka ilmu katika BAKWATA, tunataka ilmu, ndio maana juhudi tunachukua za aina mbalimbali. Ameeleza hapa msemaji wetu Sheikh Athman Zuberi Namna ya vijana ambao wengine wako Azhar wanasoma. Mwalimu Juma mwaka ngapi? Wanne? Watatu. Lakini katika huu mwaka watatu yuko mmoja ameingia katika mashindano ya kiilmu ameshinda. Kwa hiyo amerushwa mwaka, ameingia chuo kikuu. Ameingia chuo kikuu. Mmoja katika wanafunzi wetu wa Darul Maarif alikuwa anapiga piga hapa. Tayari ameingia kule. Nikienda kila mara nakutana nao. Kwa hiyo hizo ni juhudi ili baadaye tukija tuwe na viongozi wazuri badala ya kuwa na viongozi wa kukopa kopa. Mkiwa na viongozi wa kukopa kopa, humjui huyu ni mkopa ni mtu atadai nini? Atakuja kukudai vipi? Hata mbele ya mkeo au vipi? Nataka tupate viongozi ambao tumewatengeneza wenyewe watakao kuja kuongoza Uislamu. Na bado tunazishukuru taasisi nyingine kama Tamta, Ar-Rashad, Shamsul Duha, kule Tanga kuna Zahrau, kuna Mawa, kuna, lakini kule Dodoma, wapi, Arusha, madarisi zote hata hapa Dar es Salaam za kitwarika tunashukuru kwa kazi ambayo wanaifanya. Kwa hiyo nitaka kueleza tu nukta kidogo juu ya Darul Maarif. Na mimi nafanya juhudi kama mlivyoona, tuna nafasi 200 tulizopewa. Tumebakiwa na nafasi 160 kwa sababu nafasi 40 ndio vijana kwenda kusoma Morocco. Tumebakiwa na nafasi 160 katika kila mwaka, nafasi 40. Na watu wamekwenda kule, nadhani mmeona wamerudi likizo. Mwezi ujao nadhani watakuwa wanarudi tena kule. Na kama mlivyosikia kuna wengine wamekwenda kusoma kozi. Kwa nizungumza Sheikh Athman Zuberi Abu Dhabi, ambayo itakaomfanya imamu anaweza kutayarisha hotuba yake namna gani, anaweza kujiepusha na mambo haya ya irhab kiasi gani, yani mambo haya ya ugaidi gaidi na nini. Wamekwenda kuelimishwa kule, kwenda kufundishwa, na watarudi. Wakirudi tutapeleka watu wengine, kazi itakuwa ni hiyo. Ni juhudi ambazo tunajaribu kuzitafuta na kuunganisha. Lakini jingine la baraza ambalo tunalifanya ni kuunganisha Uislamu wa Tanzania na Uislamu wa nje. Ndio maana pamesemwa hapa na Sheikh Swed, Taib Swed, kwa kuna mashindano ya Qur'ani yatakayofanywa tarehe 31. Yalikuwa yafanywa tarehe 18, lakini tutafanya tarehe 31 kwa sababu mama tumemuomba awe ndio mgeni rasmi. Nasubiri subiri mambo yakikaa vizuri, tarehe 31 atakuwa hayo mashindano na watakuja watu kutoka Saudi Arabia. Mara ya kwanza wameshakuja, wamerudi na watakuja tena kwa ajili ya mipango, lakini tarehe 31 ndio yatafanyika. Haya ni mashindano ya kilimwengu. Haya ni mashindano ya kilimwengu. Hivi ndio tunahangaika, tutampata mshindani katika wakina mama, tutampata mshindani naye akaingia katika haya mashindano ya kilimwengu akatuwakilisha. Ndio kazi inayowasumbua wakina Sheikh Musa Hemedi na wakina Nuhu hao, wakina Mhasibu, ndio kazi inayowasumbua pamoja na Sheikh Kaporo yuko hapa. Wao ndio wenye kazi hiyo. Tutampata, lakini insha Allah taala tutampata. Lakini wakuja kutoka Marekani, kutoka Sweden, kutoka Ujerumani, kutoka wametuletea nani kubwa sana hapa. Lakini mbali ya hivyo, hayo mashindano pia kutakuwa na kuwakumbuka, kuwaenzi wasomaji wakubwa wa Qur'ani waliopita nyuma, kama kina Abdul Basit Muhammad Samad, ambaye ndugu zake wataitwa wanawe kuja kupokea tuzo hizo hapa Dar es Salaam. Na tunataka kufanyia kule katika Al-Mal'ab Al-Watani, National Stadium kule. Nataka fanyike huko mashindano, na wenyewe wamekuja shakagua kila kitu. Kwa hiyo ndio hali halisi nataka muifahamu. Hii hali mngeweza kuiona hii kama sio juhudi ya baraza. Tumefanya juhudi, ndio maana unaona kitu kama hicho, na wala sikukiomba kamwe, sikukiomba mimi, ni wenyewe tu wamefikiria kwa tumpelekeni mufti kule, wakaja kunifuata hapa. The Muslim World League, Rabitatul Alam Alislami, ndio wameamua kuleta hii kupitia baraza. Nadhani tunaeleweka sisi mpaka hapo. Basi tupendane pendane kidogo, msipende kubeza beza sana. Mbona mnabeza wenzenu watu namna gani? Yaani wewe unabeza lakini Rabita inatuona sisi watu namna gani?
Wewe unabeza, sisi tunaingia katika kushughulikia masuala ya mambo makubwa kabisa. Basi mara nyingi uchukue mambo mepesi kwa watu, usichukue mazito. Sisi tutachukua mambo mepesi kwa watu. Khudh minan nasi matayassar wa da' minan nasi mata'assar. Kwa hatuna haja ya kuchukua mambo mazito, sisi tunataka mepesi mepesi ili tuweze kwenda sawa sawa. Waliotuudhi, waliotusumbua, sisi tumewasamehe, na kama sisi tumemiudhi, tumemisumbua, tumekula wakati wenu, na nyinyi mtusamehe, kwa sababu ndio kazi ya Uislamu. Tumekaambiwa khudhil afwa. Kwa hiyo tuwe katika hali ya namna hiyo, tupendane, tujenge Uislamu na dini katika nchi yetu. Lakini jingine la mwisho ndio kama alivyosema Mheshimiwa mbunge hapa, tumwombee mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan, Dokta, tumwombee Mungu, Mwenyezi Mungu ampe taufiki, ampe sadad, ampe uongozi bora, alitumikie taifa vizuri, yeye na wasaidizi wake, yeye na wasaidizi wake, kama vile mlivyoniombea Mungu hapa, lakini ni mimi na wasaidizi wangu. Mwenyezi Mungu atujalie. Na wasaidizi wangu mimi ni wengi, baraza la ulama, halmashauri kuu, wadhamini, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, makadhi, wote hao ni wasaidizi wangu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na atujalie tukutane tena mwakani tukiwa na siha kamili, na zirefushe nyumuri zetu tuweze kutumikia Uislamu. Maana Mwenyezi Mungu akituua mapema, ndio yale alizungumza Sheikh Athmani naibu imamu wa Athmani Khamis, kwamba sasa itakuwa tabu tena baadaye, tabu. Wakati nilipopa dhamana nyinyi ya nini ya nafasi hii, alafu Mwenyezi Mungu akanipa mtihani nikaumwa. Nikaumwa tu ghafla, na mimi katika kukua kwangu sijawahi kuumwa maradhi magumu magumu. Nilikuwa naumwa mafua afua hivi, homa. Miaka hiyo yote mimi siwahi kuumwa umwa miaka hiyo yote mpaka mwaka 2016. Tangu nilipozaliwa mpaka 2016 sijaumwa umwa. Umeeleweka sijui mpaka hapo? Sijaumwa umwa. Lakini na nimecheza sana mpira, vitu vya nguvu nguvu hivi nimefanya. Lakini mpaka 2016 Mwenyezi Mungu akanipa mtihani kidogo. Na mtihani ndio mzuri. Idha arada Allahu bi'abdihi khairan ibtala. Ibtala. Mwenyezi Mungu akutakia khairi, anakuonda, anakupa mtihani. Sasa wakati nataka kwenda kufanywa matibabu, sasa mimi nashangaa kule kuumwa kumekujaje? Mimi silikuwa mzima kabisa bwana. Sasa nimetoka Dodoma tu mara moja hata kwa namna hii. Kadari ya Mwenyezi Mungu. Wasipofika hospitali ni kwamba Mwenyezi Mungu usinichukue mapema.
Allah Allah.
Niachie kwanza, ni hawa Waislamu, nina jambo fulani nataka kulifanya mimi kwa ajili ya hawa Waislamu. Usiwe na haja kunichukua chukua mapema. Niachie kidogo. Wale madaktari wakacheka, walikuwa 12 wakacheka. Basi ikafanyiwa matibabu, yule mtu wa madawa kati anashughulika na mimi. Na aliuliza, shekhe, una umri gani? Basi usisumbue wewe. Mimi namtaja Mungu, naambia mambo ya umri. Umri utakusaidia nini? Mimi namtaja Mungu hapa, usimtajitaje masuala ya umri, umri wa nini? Basi Mwenyezi Mungu akajalia, lakini siku 7 tu Mwenyezi Mungu akajalia nikapona. Nikaweza kutoka hospitali, nikaendelea na kujiuguza mpaka sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe siha tuweze kusimamisha Uislamu sote, mashekhe wa taasisi zote, walimu wote, maimamu wote, Mwenyezi Mungu atupe siha na atupe umri.
Amin. Amin. Amin.
Na kina mama anatusaidia sana, na mashindano ya Qur'ani yanakuja, inabidi muingie kazini kuujaza uwanja ule usio mchezo. Ni jambo zito sana, lakini tunatumaini wakina mama wapo, Mama Shamim Kani yupo, mtoto wetu yule Mariam Mtambo yupo, Mama Aisha Sururu yupo, na wakina mama wengine wote Tanzania wapo. Tutasaidiana ili tuweze kuonesha kwamba kweli tuko pale. Tuone hata zawadi inayotolewa kupewa ndugu wakina Abdul Basit Muhammad Samad na wasomaji wengine. Lakini kuna ile baraza inaitwa Majlisu Shuyukh al-Qurra. Kuna Majlisu Shuyukh al-Qurra.
Ni baraza la mashekhe wasomaji watakuja kupewa zawadi hapa. Watakuwa kina wasomaji kama Sudaisi, kina nani, kina nani, wote watakusanywa, wataletwa hapa. Kuna raha jamani kuliko hiyo? Unaona mabingwa wanaosoma Qur'ani mpaka wewe mwenyewe unasema mimi naona sina Qur'ani bwana. Wanasoma tu Qur'ani mpaka unaikataa Qur'ani uliyokuwa nayo wewe. Hiyo ndio hali, lakini Mwenyezi Mungu atupa taufiki. Na ndugu yangu Sheikh Juma hapa nimeachiwa na Sheikh Baile. Huyo ni Sheikh kutoka Kongo, lakini kijana wetu yupo hapa alhamdulillah. Mjomba wao mimi kwa ndio rafiki yangu mkubwa hapa, nadhani mnamfahamu. Hodari wa kusema. Kisimama hapa watu wote tunaona raha. Watashukuru Mungu kututia nguvu. Basi sasa ni zamu ya mwenyewe sasa mudiri Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, mzee wetu, ndio atakayetufungia dua ya hii hadhara hii. Tukutane mwakani tena insha Allah taala. Huyo ndio Sheikh Muhammad Ayub mwenyewe. Kuna mambo mengi sana tukitaka kumueleza tutakuja kueleza siku nyingine. Kwa hiyo mwenye kunyosha mikono anyoshe, amwombe Mwenyezi Mungu na dua yake inshallah itakuwa kabuli. Sheikh, tuombe dua tufunge twende tukapumzike inshallah.
الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
Amin, amin.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. سهل أمورنا مع راحة قلوبنا أبداننا والعافية والسلامة، إنك على كل شيء قدير. يا من إذا تضايقت الأمور يفتح لها بابا لا تذهب إليه الأوهام. ضاقت أمورنا فافتح لنا بابا لا تذهب إليه أوهامنا، فإنك أنت الفتاح للخيرات وأنت على كل شيء قدير. فإنك أنت الفتاح للخيرات وأنت على كل شيء قدير. فإنك أنت الفتاح للخيرات وأنت على كل شيء قدير. يا سلام سلم المسلمين، يا سلام سلم المسلمين، يا سلام سلم المسلمين. اللهم أحينا على الإسلام والسنة وأمتنا على الإيمان والتوبة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على حبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله.